Hola.
Naam, karibu sana katika channel yako bomba ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kabla ya kwenda mbali, nikukumbushe tu kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media na pia ukabonyeza alama ya kengele ili uwe unapata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Simba ambao wameweza kucheza mchezo wao leo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo wameweza kutoka bao 3-1 ambapo wameweza kupoteza mchezo huo, lakini pia wametolewa katika kombe la CAF Champions League. Kwa hivyo Simba sasa ni out katika kombe la CAF Champions League. Kwa hiyo wametolewa kwa goli la nyumbani, kwa maana kwamba Jwaneng Galaxy wao walipata magoli matatu wakiwa ugenini, wakati Simba walipata magoli mawili wakiwa ugenini. Kwa hivyo Jwaneng Galaxy wao wataendelea, lakini Simba imebaki nyuma. Kwa hivyo Simba itaelekea katika kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. Kwa sasa Simba imeshatolewa rasmi. Michezo mingine ambayo ilikuwepo leo ni moja kati ya michezo bora ilikuwepo kati ya Mamelodi Sundowns wakicheza dhidi ya Maniema ya DRC Congo, na Mamelodi Sundowns wameshinda bao 2-0. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Esperance Tunis ya nchini Tunisia ambao wao wamepita pia, lakini walikuwa wanacheza na Al Ittihad ya nchini Libya. Mchezo umeisha Esperance kumpiga Al Ittihad ya Libya bao 1-0 huku Al Ittihad akipata red card. Lakini mchezo mwingine pia ulikuwepo kati ya Horoya ya nchini Guinea wakicheza na Stade Malien ya nchini Mali ambapo wameweza kushinda, Horoya ameweza kushinda goli 2-1, na Horoya hawa wameweza kupita hatua inayofuata. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Al Hilal Omdurman na nchini Sudan na Rivers United ambao walimtoa Yanga. Kwa hivyo Rivers United ametolewa nje kwa mashindano haya baada ya kutandikwa bao 1-0. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya AS Setif ya nchini Algeria wakicheza na Nouadhibou ya nchini Mauritius ambapo hawa AC Setif ya nchini Algeria imeweza kushinda bao 2-0. Mchezo unaendelea sasa, mchezo kati ya CR Belouizdad ya nchini Algeria ambao wanaongoza goli 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezo dakika 82 na CR Belouizdad ya Algeria na bao 2 mpaka sasa. Mchezo mwingine ni kati ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco akicheza na Hearts of Oak ya nchini Ghana na mchezo ni dakika 36 huku Wydad akiongoza bao 3-0. Na bao tatu sasa hapa tunaona big chance, manake kwa sababu mchezo uko live, kuna uwezekano mkubwa ndugu msikilizaji, ni kwamba Wydad wakapata bao la 4. Hii ni live kabisa, kwa hivyo nakuletea matukio haya live na Wydad sasa hapa kuna bao jingine anaweza akapata mpaka sasa bao 3-0, lakini kuna big chance hapa, naona kuna uwezekano mkubwa Wydad akapata bao lingine la 4. Ni kweli official Wydad sasa amepata bao la 4 dakika 36 na goli hilo limefungwa dakika 36. Goli la kwanza limefungwa dakika 5 na Simon Msuva, goli la pili limefungwa dakika 8 na Eli Hassan na dakika 20 na dakika 36 ambao limeweza kufungwa. Kwa hivyo Wydad sasa wana mabao 4 mpaka sasa kwa sifuri wakicheza dhidi ya Hearts of Oak. Mchezo unaendelea dakika 37. Pamoja na mechi hizo za CAF Champions League kulikuwa na mechi zingine za CAF Confederation Cup. Michezo 7 ilikuwepo. Mchezo mmoja ambao ulikuwepo kati ya Gor Mahia nchini Kenya na Al Hilal Malawi ya nchini Sudan, mchezo umekuwa cancelled, maana yake hauchezwi. Lakini kuna mchezo Motema Pembe ya DRC Congo akicheza na AS Kigali ya Rwanda, mchezo umeahirishwa. Lakini kuna mchezo kati ya Enyimba kutoka Nigeria na Dimbas ya Senegali ambapo Senegal amepata bao 3-0, amepigwa bao 3-0 dhidi ya Enyimba na huko Senegal hawa Dimbas wakipata red card. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola ametoka sare ya bila kufungana dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia na Red Arrows yakisonga mbele katika kombe hili. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Orlando Pirates ya nchini South Africa na ameweza akicheza na Diables Noirs ya nchini Congo na mchezo huo Orlando Pirates akisonga mbele kwa bao 1-0, huku Berkane RCA Berkane ya nchini Morocco Ikicheza dhidi ya Ben Guerdane ya nchini Tunisia, huku Berkane ikiongoza bao 3-0 dakika 85. Kwa hivyo ni uhakika sasa Berkane kusonga mbele katika kombe hili. Lakini mechi nyingine ni kati ya Kabylie ya nchini Algeria wakicheza dhidi ya FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo goli 1-1 dakika 82 mchezo huu unaendelea. Hiyo ndio kombe la CAF Confederation Cup. Mpaka sasa mechi mbili tu ndo zinaendelea. Lakini pamoja na hayo Simba imeweza kutoka rasmi katika kombe hilo. Sasa ni kusubiri kucheza katika kombe la CAF Confederation Cup. Pamoja na hayo tunakwenda kuangalia vitu ambavyo vimetokea katika mitandao ya kijamii kutokana na mechi hiyo ya Simba. Mechi hiyo ya Simba ni vile ambavyo vituko na watu na kauli mbalimbali za watu ambao wameweza kuzungumza kutokana na mchezo huo. Sasa tunakwenda kumtafuta ambaye alikuwa msemaji wa klabu ya Yanga wa zamani, wa klabu ya Simba ya zamani. Huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara ambaye pia amekuwa mdau mkubwa wa mpira. Sasa tunakwenda kumtafuta Haji Manara amezungumza kitu gani kuhusiana na mchezo huu wa klabu ya Simba kuweza kufungwa bao 3-1, bao 3-1 ameweza kufungwa Simba Sport Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa tunakwenda kumcheki Haji Manara ameandika kitu gani. Kama unavyojua ni jamaa ambaye huwa haishiwi vituko kabisa. Sasa hapa ameandika kwamba kwanza ameposti picha ambayo video ambayo ikimuonesha mtu akicheza hapo uwanjani na akiandika hivi kwamba lile pimbi lilisema nini vile litatembea uchi wa mnyama sio makolo, akifungwa shepu anayo ya kutuonesha, haina shida. We kutwa kutukana watu mjini kisa kisha Mungu akuache na viapo vyako vya kihayawani. Okay, tembea sasa bila nguo wananchi waone kibamia hicho cha kurudi. Kwa hivyo hayo ndo maneno amezungumza Bwana Haji Sunday Manara baada ya mchezo huo kuisha. Bila shaka dongo hili limemfuata msemaji wa klabu ya Simba, huyu ni Mwijaku ambaye pia alionekana akisema kwamba atatembea uchi kama Simba itaweza kutolewa katika kombe la hili la CAF Champions League. Kwa hiyo bila shaka ni maneno ya Haji Manara alivyoweza kuzungumza hapo wenyewe, lakini kwa sasa ni kuona namna gani sasa Mwijaku ataweza kujibu hilo ambalo limetokea. Lakini pia Manara hajaishia hapo, akisema kwamba alhamdulillah, hamuwezi viongozi wenu kutuma wapumbavu kunitusi kila siku na kunifanyia visa kila aina, wakati niliwekeza nguvu zangu na akili zangu hapo kiasi kisa mbaki salama. Mungu hulipa hapo hapo duniani na malipo mabaya zaidi yanakuja kwenu. Hii ni trailer tu, movie kamili itakuja msimu huu, utapoteza kila nilichoshinda. Hayo ni maneno ya Haji Manara, na hivyo ni vituko ambavyo bwana huyu akiendelea kuvifanya katika mpira. Kama unavyojua ni jamaa ambaye huwa haishiwi maneno kabisa, bwana Haji Manara. Kwa hiyo hatuna cha ziada, hiyo ndiyo habari ambazo tumekuletea kwa sasa kuhusiana na Simba Sport Club kuweza kupoteza mchezo huo na kutolewa katika kombe hilo la klabu bingwa Afrika. Kwa sasa bye bye.